Mwaka huu ulikuwa ni mkali sana kiasi ambacho kuna kijana kutoka nchini Uganda, kijana maarufu Kabiito, mwenye ulemavu wa ngozi, lakini macho yake pia hayaoni vizuri na masikio hayasikii vizuri. Kijana huyu aliweza kuamsha uwanja mzima, utadhani ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga, kumbe ni mashindano ya Qur'ani tukufu. Kijana huyu aliwagusa Watanzania wengi. Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia waandishi wa habari walikuwa wakilia kwa sababu ya kijana yule. Na nilipomaliza shughuli, kwa sababu nilikuwa siko makini sana na usomaji wa vijana, nilikuwa bize na maandalizi na kuziba mianya na mapengo ya hapa na pale. Baadaye niliporudi nyumbani nikapitia YouTube na television mbalimbali, nikaona kilichotokea. Na nilipata kusikia uwanja uliposimama, Kabiito alipopigiwa makofi, lakini hatimaye baada ya matokeo kutoka, jaji kiongozi na wenzake ambao ni majaji wa kimataifa, binafsi ninawaamini, sina sababu ya kutowaamini kwa sababu ni majaji wa kimataifa na wao ndio majaji wa mashindano yote nchini Tanzania na hata nje ya nchi. Walipotangaza mshindi wa tano, wa nne, wa tatu, wa pili, wa Tanzania wakasema yes, wa kwanza ni Kabiito. Anakuja kutangazwa wa kwanza kutoka Niger. Kwa mara ya kwanza nashuhudia watu hawajashangilia ushindi wa mshindi wa kwanza na wamekasirika na wameondoka. Mimi najua kilichowafanya Watanzania wajisikie vibaya ni huruma. Watanzania tuna huruma sana. Watanzania tuna ukarimu sana. Kila atakayekuja Tanzania hilo analisema, lakini Watanzania tuna upendo sana. Tulipomwona Kabiito peke yake ndo mtu pekee mwenye ulemavu wa macho, haoni ulemavu wa ngozi, haoni vizuri, hasikii vizuri, ana sauti nzuri, amesoma vizuri Qur'an tukufu, kuhifadhi kwake, kukrem kwake kuko vizuri, lakini vipi ashindwe, hajaingia katika top 5 wakati hajawahi kugongewa? Tulisahau ya kuwa Watanzania haya mambo yana utaalamu, na Qur'ani tukufu majaji wanapojaji hawazingatii sauti peke yake na ile hifdhi, kuhifadhi, kukrem. Kuna sheria, kuna kanuni, kuna ule usomaji, kuna vibwagizo, kuna kuanza aya na kuna kumalizia aya. Qur'ani ni elimu pana sana. Kwa hiyo majaji wetu wamechukua, wameenda kitaalam. Laiti majaji wangelikuwa si waadilifu, basi wangelimpa Kabiito kuwa mshindi wa kwanza. Majaji wangefuata mtazamo na wangefuata hisia za watu wote, lakini majaji wakastiki kwenye taratibu na kanuni zao, na ndio maana wakatoa matokeo kama ambavyo walivyojaliwa wao na alivyowawafikisha Mwenyezi Mungu. Na laiti wangepindisha majaji wa duniani, mashindano haya yalishuhudiliwa duniani kote, wangewatoa maana, wangesema kule hakuna mashindano Tanzania, ingawa ni mashindano makubwa zaidi. Kwa nini? Majaji hawako fair sana, na majaji wana huruma na wanapendelea. Huruma zipo, lakini sio katika mambo ya Mwenyezi Mungu kama hayo. Haki sawa kwa wote na sheria ni msumeno, ndugu zangu. Lakini na mimi kama Mtanzania, baada ya kusikiliza sauti nyingi za watu katika WhatsApp, message nyingi, vilio vingi vya watu, kwa kweli na mimi nimejisikia, nimejikuta na mimi natokwa na machozi. Nilichofanya ndugu zangu, tarehe 25 ile ile saa 3 usiku nilikwenda hotelini alipo mshiriki wa Uganda Kabiito, na akiwa na jaji kutoka Uganda na jaji kutoka Kenya. Nimekaa nao nikajaribu kufanya nao press kidogo, nikaweza kuwahoji, nikaweza kupata mawazo yao, kwa sababu walikuwa wanaondoka usiku ule ule. Wakanipa ya kwao na wakaniambia wameridhika na matokeo, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na Kabiito nikamuuliza, akasema nilitegemea kuwa katika top 3, lakini nimeridhika na Mungu alivyopanga kila jambo anapanga Mwenyezi Mungu. Ndugu wa Tanzania, kwa niaba yenu, tarehe 25 saa 3 usiku kuamkia tarehe 26, ndani ya hoteli waliofikia Kabiito nilimpa kifutio machozi shilingi dola 500, dola 500 za Kimarekani ambazo sawa na 1,300,000 takriban. Mwalimu wake pia nikampa dola 100 kwa niaba ya taasisi. Lakini siku ya pili tarehe 26 ambapo ilikuwa ni Karume, Muungano, sikukuu ya Muungano, siku ya Jumatatu, sikukuu ya Muungano, niliwaita ofisini katika kuagana nao.
Na kuomba watusamehe kwa mapungufu yetu na kuwafahamisha msemo wa Kitanzania, kizuri hakikosi kasoro, na nikawaomba ushauri wao, watupe zile challenge walizoona mapungufu yetu. Wameniandikia kila mmoja kipi tuboreshe, kipi tuondoe, lakini wanasema wametupa asilimia nyingi sana kwa ubora wa mashindano yetu, na wote wanasema wameshiriki mashindano mbalimbali duniani, hawajapatapo kuona mashindano mazuri yaliyopangika kama mashindano yetu. Mwisho pia washiriki wote niliwapa certificate ya ushiriki na kila mmoja nimempa dola 300. Na Kabiito pia kama mshiriki nikamwita tena nikampa dola 300. Kwa hiyo kuchukua 500 za Jumapili saa 3 usiku na 500 ya Jumatatu saa 4 asubuhi, jumla ana dola 800. Lakini kuna dada yetu mmoja mpenda kheri, tukiwa hotelini, nilipomaliza kuzungumza nao alifika pale hotelini, hata nikashangaa alijuaje kama umefikia katika hoteli hiyo. Mimi huwa naficha wageni wangu wanafikia katika hoteli gani kwa sababu mbalimbali, lakini cha kushangaza dada alijua, alifika pale naye anatokwa na machozi, anasema naomba nimpe Kabiito dola 200. Kwa hiyo 800 tulizotoa sisi upande wa taasisi Al-Hikma na 200 za yule dada, Kabiito ameondoka na dola 1000 sawa na milioni 2 takriban na laki 3. Ina maana mshindi wa tano wa mwisho tulimpa milioni 3 za Kitanzania. Kabiito ambaye hakuingia katika top 5 ameondoka na milioni 2 na laki 3 za Kitanzania. Na hii ni kwa sababu ya hali yake, upole wake na ile huruma ya Watanzania. Shehe, usimuache akaondoka mkono mtupu. Shehe, wewe ni mtu wa Qur'ani. Shekhe, wewe ni msimamizi wa mashindano haya. Kuna mmoja akaniambia kama una hela ya kumpa nakuja mimi nimpe hela. Nikaona tulieni Watanzania, nitakuwakilisheni tena kama ninavyowakilisha kuandaa mashindano haya. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, mimi najua upendo wetu, huruma yetu na zile hisia zetu ndio zimetupelekea kufikia pale tulipofikia, kujisikia vibaya na wengine kulia, lakini mimi nimewafuta machozi nyinyi nyote pamoja na Kabiito. Niseme ya kuwa pale ambapo tumekosea basi mapungufu ni ya kwetu sisi binadamu, na pale tulipopatia basi yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunakuombeni radhi kwa usumbufu ambao tumewapatia, na tunaomba mtuamini na kwamba haya mashindano ni mashindano ya dini, mashindano ya Qur'ani, mashindano ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hatuna sababu sisi ya kufanya uchakachuaji na khiana katika mashindano kama haya, na ndio maana sintofahamu kama hizi hazijawahi kutokea ila mwaka huu, ikiwa ni mwaka wa 21. Kwa pamoja tena tukutane mwakani, na tumezingatia ushauri mbalimbali mliotupa, umri wa watoto, wengine miaka 13, mwingine miaka 25, ingawa sisi policy yetu umri wa mtoto usizidi miaka 25. Kwa hiyo akija mtu ana miaka 5 kahifadhi msahafu mzima atashiriki. Lakini Watanzania wanasema che liangalie hilo mdogo miaka 5 na 25. Nimelichukua Tanzania na nalifanyia kazi, na kuombeni mtunge mkono na mtuombee dua. Mashindano haya ni baraka kwa nchi hii, na ndio maana kufanyika kwa mashindano haya kimbunga cha Jobo na ushobo wake uko.
Rahim, alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. Mimi naitwa Abdallah Muhammad Juma Al-Mundhiri, jaji kiongozi wa mashindano haya ya Qur'ani ambayo ni mashindano makubwa kabisa ya Afrika. Leo tulikuwa na press conference au mkutano na waandishi wa habari ambao ni mchanganuo wa kueleza kwa kifupi mashindano ya jana yamekwendaje na vipi tumeyaendesha na mshindi amepatikana vipi na kwa nini watu wakawa na shaka na wengi wakaonekana kama kwamba hawakuridhika na kile ambacho kimetokea. Walillahi alhamdu, baada ya kukaa takriban masaa mawili mazima na kuchambua na kuwaonesha kile kilichotokea na kuondoa ile dhana na shaka waliokuwa nayo, na hasa hasa kwa yule ambaye walidhania kwamba huyu atakuwa kwanza, tukasikiliza aya moja tu, na katika aya ile ile moja tumetoa makosa matatu, na aya zilikuwa nyingi. Sisi tumezungumza aya moja tu, tumeonesha makosa matatu katika aya moja. Sikwambii tungepeleka ya pili, ya tatu mpaka ya nne, makosa ambayo kama tulivyosema awali ni makosa ambayo mtu hagongewi, makosa ya mada, makosa ya ahkami, makosa na alwaqfu alibtida, yani wapi pa kuanza Qur'ani kusoma, wapi pa kusimama, wapi haparuhusiwi, kiasi cha kuvuta na mambo kama haya. Haya ndio yaliyopelekea yule mtu ambaye watu walidhania kwamba kashinda akawa hakushinda, ingawa kapata masi nyingi sana.
Katika upande wa sauti kapata maksi zote katika sauti, kapata maksi zote katika namna ya ada, namna ya presentation, namna ya, na akapata maksi zote katika hifdhi. Kasoma vizuri sana, kasoma vizuri sana, kila mtu anakubali. Lakini katika upande wa ahkami kuna makosa ambayo ni ya technical yanaitwa kwa Kiingereza, makosa ambayo yataka mtu uliotulia mwenye kuelewa elimu hii ya ahkami tajwidi kujua kwamba huyu hapa alivyovuta kavuta zaidi na hapa kapunguza, hapa aliposimama ni makosa. Hata ukifungua msahafu kuna alama nisema kwamba hapa usisimame, yeye kasimama. Hapa alipoanza ni makosa, hapa alipoanza kama utaanza hapa utakuwa unafanya makosa kwa Qur'ani, unaleta maana iliyokuwa sio. Haya ndiyo mambo ambayo yamepelekea mshindani yule asipate nafasi ya kwanza, akapitwa na wale wengine ambao wamefanya vizuri zaidi yake.
Pengine
Hoja ipo kubwa sana ya tulifanya mashindano mistari iliyopita kuonesha kwamba Qur'ani ni kwa kila rika. Tulifanya mashindano mzee na miaka 72 tumefanya yale yalikuwa ni wazee, wapatikane wengine. Hatuwezi kuwatwisha alhikma kila kitu, hawezi kubeba. Wakaandaa mashindano ya walemavu, wakaandaa mashindano ya watoto, mashindano ya wazee, hatuwezi. Lakini jambo zuri sana, na sisi tutatupokea na tutalishajiisha, tukipata wafadhili lifanyike hili. Zuri sana, zuri sana.
Allah, kijana huyu na mnavyomuona, lakini pia ni mzito wa kusikia, na hivyo ndivyo alivyoteremka kutoka katika jukwaa hili.